Way, kwa sababu pia unapendeza, una drip sana unapokuwa kwenye kazi yako, au sio? Nywele yako unatumia ambayo ni identity yako by the way, unatumia shilingi ngapi kuitengeneza kwa wiki?
Mimi kwanza kila wiki nanyoa.
Okay.
Kila wiki nikinyoa kawaida nanyoa 50,000, nikitengeneza tengeneza 100,000 mpaka 150,000, ukuta nimeshonea shonea hivyo. Yeah, lakini ni utaratibu wangu kila wiki nanyoa.
Okay.
Yes.
Hereni zenyewe?
Hereni sijui ililetewa zawadi.
No, na nani? Oh. Outside.
Zawadi tu na rafiki yangu hivyo.
Aya, poa. Outfit ya hii hapa kaunda suti imekugharimu kama bei gani hivi?
Yaani kaunda zangu zote ambazo nashona, kila kaunda moja nashonaga 500,000.
500,000 moja.
Yeah. Moja nashona suit bega, nashona JJ combination hivyo.
Okay. Okay.
Yes.
Kwenye kabati lako zipo kama ngapi mpaka sasa so far?
Zipungue chini ya 10.
Oh yeah.
Ila mimi sio mpenzi wa suti, ila inabidi nivae suti kwa sababu nikivaa pia hata nikiwa kazini inavutia wateja na kuwa na muonekano wa tofauti, ila kiujumla mimi sio mpenzi wa hizi nguo sana.
Okay.
Yes.
Nice one. Saa yako vipi? Imeendaje hii?
Saa yangu zipo tatu.
Okay.
Yes, nilinunua full package nzima 450,000 ambayo ina smartwatch, ina hii hapa, ina bracelet, yes.
Oh yeah. Na kipete, ano rosari.
Hii ni rosari, hii ni rosari, yes.
Ah.
Yeah, hizi ni bei ya kawaida tu.
Okay.
Yes.
Kwa sababu unamwamini Mungu na vitu kama hivyo.
Yeah, kwa sababu sina ya hivi, hata hii hapa pia inanitosha.
Oh, nice one.
Yes.
Kiatu vipi kimeendaje chenyewe?
Nililetewa zawadi sijui.
Ah.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Nice, nashukuru sana kwa time yako. Unafanya poa sana, au sio?
Asante, nashukuru pia kwa muda wenu.
Yeah. Haina noma. Yo, nilikuwa na Nice leo kwenye Drip Check, msanuaji right here.
Asante.
Peace.